Oya. Wasikia hata tukisema tujilize hapa, hakuna kitu chochote cha maana tutakachokifanya. Baba kashakufa. Yaani hiki tulichokiona ndani ni uhakika kabisa kwamba baba tayari ameshakufa. Kwa cha msingi mimi ninachokwambia mdogo wangu ni kujikaza. Sisi ndo wakubwa katika familia, tuangalie tunafanya vipi hili jambo. Umeshanielewa? Kwa hiyo haina haja ya kulia. Wewe hapo mimi ninachoweza kukwambia kuanzia sasa hivi mdogo wangu ni kwamba, yani ni kwamba kwenye dafu watu wakikata dafu kile kidude cha juu kile wanasemaga kama hujafiwa na baba usile. Kile sasa hivi mimi nawe tunakula kwa sababu tushafiwa na baba. Ushaelewa bwana? Wewe mimi nakupa section ya kutoa taarifa kwa familia. Jiunge bando cha chuo, ikiwezekana kodisha pikipiki, nenda kajiunge cha chuo. Pigia simu familia, watu wote waliokuwa dawa, wapigie simu. Wapigie simu dada zako, wapigie simu wa mashangazi, wajomba, wana ndugu wote, wote wapigie simu. Umeshanielewa bwana?
Kaka, mimi simu yangu kama unavyojua ni mbovu. Bora ungenipa yako tu nitumie.
We nakwendea wewe, we nitakupiga. Na wewe unajua simu yangu ina mipango gani? Wewe unajua mambo ya msiba haya, unajua kwamba msiba mimi kuna watu gani nataka kuwapigia? Kuna watu wa bandari, rafiki zake baba. Alikuwa anafanya nao kazi zamani mjini bandarini kabla hajapasuliwa henia. Wako town, umeshanielewa bwana? Au nataka niwapigie simu masuala ya viroba vya chumvi, masuala ya viroba vya sukari vitaingia. Wewe jiongeze unavyojua wewe.
Sasa kujiongoza, si ungenipa tu simu ya baba nitumie mimi.
We unasemaje?
Nipe simu ya baba nitumie.
Kwa hiyo wewe unataka tugawane mali? Wewe ujue mtoto una tamaa za kijinga wewe. Hiyo tamaa hiyo. Yaani baba kafa sasa hivi unataka tuanze kugawana mali. Yaani wewe uchukue simu halafu ukishachukua simu.
Sasa unanipa mimi na laini ili mradi nifanye mawasiliano ni wataarifu ndugu.
Kwa hiyo si ndio umejilisisha hapo? Si ndio umejilisisha hapo?
Sio yangu.
Wewe usitaki kuleta tamaa kwa sababu umefanana na baba. Takupiga hivyo hivyo ulivyofanana na marehemu baba na kupiga hapo hapo, mimi sijali cha mizimu. Acha tamaa za kijinga. Shauri yako.
Tutoe hata beti tu.
Shauri yako.
Baba
Baba. Hebu sasa wewe, hebu sikia. Hebu mfunike baba mdomo.
sasa funika wewe.
Sasa wewe unamuogopa. Wewe unamuogopa mtu wakati alikuwa anakusifia tumefanana. Msogeze huko kwenye visigino. Lilia hapo, lilia hapo.
Sasa tukugongelia kule kwenye miguu kule, mimi nilie huku.
Hebu mfunike shuka hiyo.
Kaka nisaidie.
Hebu mfunike bwana.
Nisaidie tu kaka.
Ndugu yetu pole sana bwana Kipupwe kwa yale kukuta, sababu hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pangalo Mungu hakuna kulipangua. Kwa pole sana.
Kuumia wanangu naumia. Ushaelewa bwana. Sema kwa sababu mimi ndo mtoto wa mzee mkubwa, mimi hapa sasa nikisema nianze kulia kutakuwa hamna kitakachofanyika kwa sababu ndugu zangu wengine wako mjini huko. Mimi nataka kila kitu nikiseti, wao wakija masuala ya kuzika na mambo mengine yanaendelea. Lakini hapa sasa nikisema nianze kulia nitachekwa ujinga ujue. Itafika jioni hakuna nilichofanya. Ushaelewa bwana? Kwa mimi hapa lazima nikomae. Sasa wanangu, mimi hapa natafuta watu wa kwenda kusimamia kaburi kule kwenye masuala ya uchimbaji.
Mimi niko vizuri, mimi niko tayari kusimamia kaburi.
Swala la kusimamia halina shida, tunasimamia tu.
Mimi kabisa niko vizuri kusimamia.
Watu wa kuchimba si wapo.
Wenyewe ujue msinichanganye bwana, msiniletee habari ya Kiswahili kirefu kama kanzu. Mimi ninachowaambia kwamba natafuta watu wa kwenda kuchimba kaburi. Sasa nasema wa kusimamia na naambia wachimbaji. Bwana kama mtaki basi nabembelezana.
Sikia.
Huo ujinga bwana. Mimi nimefiwa. Bado swala la kuchimba kaburi pia niwabembeleze. Nyie vipi bwana? Mnakuwa kama wapumbavu bwana.
Hapo sasa tumekuelewa. Hapo tushakuelewa.
Yeah. Mimi nimefiwa mjue.
Hamna shida, hapo tushakuelewa sasa.
Haya tunafanyaje?
Tatizo dogo tu, sisi tunachimba. Tunachimba kaburi. Jambo jepesi hilo.
Ah, sawa. Mimi najua nyie mnaweza kuchimba. Mnachimba kwa bei gani?
Chimba. Utarudia shilingi 30,000.
Ha! 30?
Sasa 30 si bora tukamzikia daa tu. Kuna sehemu inaitwa Kisutu alipozikwa marehemu Sajuki, msanii wa filamu pale, kuzika kwani inaweza ikazidi laki pale. Si bora tukamzikia daa tu.
Sawa kaka.
Au kama vipi namchukua naenda kumzikia Kinondoni alipozikwa marehemu Kanumba. Wewe leo hii 30, hela yote hiyo kuchimba kaburi imekuwa biashara 30,000. Kwani mimi nimependa kufiwa?
Samahani.
Nimependa kufiwa. Sasa mnaniambiaje 30,000? Mimi nimependa kufiwa.
Hujapenda
Sasa kumbe nini sasa?
Ndio sisi tunachimba sisi wenyewe tunakomaa, yani 15 15.
30 ni nyingi. Hii sio biashara, huu ni msiba. Ushaelewa bwana? Msiba unapotokea hauna kadi, hauna mipango. Leo mnavyoniambia kurupu kurupu 30,000 naitolea wapi?
Kipupwe. Yaani ipo hivi unavyochukua maiti hapa ukaipeleka mjini kwenda kuzika, huoni gharama zinaongezeka?
Bora gharama kuliko sehemu ambapo kuna ndugu zangu lakini sipewi ushirikiano. Bora nikazike kwenye gharama. Kuchimba 30. 30 jamani, 30.
Sasa basi hebu tufikie muda sasa tuelewane. Wewe sasa uko unasemaje sasa?
Yaani hivyo mnavyoniambia nilikuwa nasemaje kama tunauziana? Tunauziana kwani sisi?
Hamna bwana, hamna bwana.
Sikilizeni, acheni njaa.
Sawa. Tugie 20,000 au 10 10 basi tunafanya kazi.
Tajeni hela. Oya nyewe ujue msinizingue mjue. 20,000 10 10, 20,000 10 10 kwa kazi gani?
Tunachimba wawili kaburi.
Kwa hiyo ina maana nyinyi kuchimba tu kumchimbia mtu marehemu kwanza ni kazi ya thawabu. Nyie muangalie sababu, mnaangalia biashara. Sikilizeni. Mimi nitawapa 4,000. Mnasemaje?
4,000.
Sikiza sasa mtani wangu. Mimi Kipupwe mtani wangu kabisa. Utatugea 10,000 bwana. Wacha sisi tukachimba.
Bwana, kachukueni vitu mkachimbe bwana. Hebu kachukueni vitu mkachimbe bwana.
Atugie 10,000.
Ah, kachimbeni basi.
Hamna shida.
Mimi silazi leo hii ngoma nazika leo leo kimya kimya, mchangamke bwana. Watu wakitoka mjini wakija hapa tumemaliza shughuli. Ushaelewa bwana? Alafu mzee wangu alikuwa mtu wa dini, kwa mnapochimba mchimbe vizuri ili hata kama mwenyewe akifika pale aone kwamba hii safari peponi moja kwa moja.
Za hapa ndugu yangu.
Eh bwana, sio kwema.
Vipi hali yako?
Sio kwema ndugu yangu.
Na nini tena?
Nimefiwa na baba yangu.
Astaghfirullah.
Baba yangu amefariki bwana.
Shangu pole sana kwanza.
Asante, nishapoa.
Pole sana. Mpango wa Mungu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante, nishapoa.
Sisi tumesikia sikia kama vilio vilio, tukasema kwa kwanza tukaulize kwa sababu jirani yetu.
Ni kweli tulikuwa tunalia mimi na ndugu yangu. Ila hapa yeye ndugu yangu ameniachia maagizo kwamba mimi nikatafute jamvi kule kwa mzee Nzunda. Kwa hiyo bora mpokuja wanangu mnisaidie kwa hilo.
Majamvi.
Haina shida, haina shida.
Kachukue kule kwa mzee Nzunda kule.
Ah, kwa mzee Zunda.
Okay.
Sawa ndugu yangu.
Mimi nitabaki na taratibu, mimi nitabaki na taratibu za nani.
Pole. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Basi haina shida.
Ah.
Haya.
Mdogo wangu una nini?
Bwana, kuna tatizo.
Kuna tatizo?
Tatizo kubwa nimeliona. Jua hiyo kanzu uloivaa. Maana hiyo kanzu ni ya baba.
Kanzu ya baba?
Ndio.
Kwa hiyo umefanyaje?
Au kavue.
Unasemaje wewe?
Kavue kwa sababu hatujagawana nguo.
Yaani kwa hiyo saizi unaniita mimi naye tukae tuzungumze tugawane nguo, si ndio?
Si mirasi?
Kwa hiyo mirasi tunagawana leo?
Ndio.
Mirasi tunagawana leo?
Ndio.
Wewe umeona wapi sheria hiyo? Mimi nimevaa hii kanzu kwa sababu baba mimi alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo tugawane nguo kabla hata 40. Wewe umeona wapi? Yaani mimi naye tugawane nguo kabla 40. Mimi nimevaa hii kanzu kwa sababu mimi ndo mkubwa kwenye familia. Na leo watu wengi wakija wananiangalia mimi. Mimi ndo nakaa vikao. Sasa nitakaa vikao nimevaa suruali. Nani mheshimiwa sasa? Wewe uvae suruali na mimi nivae suruali.
Hata kama kwa sababu wewe asubuhi umenigomea simu pale nisichukue simu ile. Si umenipata? Alafu simu ya mezani ya pale mezani pale sioni. Imeenda wapi?
Simu mimi nimechukua, nimetoa beti, napigia mabosi kuwapa taarifa. Nimepiga simu vizazi na vifo, wizara ya serikalini kuwapa taarifa kwamba kuna mwananchi kafa. Wewe unajuana na watu wa sensa?
Hapana.
Mtu akifa lazima upige simu mambo ya sensa. Walokuja kuandikisha vikadi vya kupigia kura, nimepiga simu kule tayari wamesha block. Kwa mimi simu leo nina kazi nao, napiga simu sehemu nyadhifa mbalimbali za serikalini.
Sasa mbona asubuhi umenikataza nisichukue simu?
Haya, wewe hao watu wa vizazi na vifo wanaotoa nini hivi vitambulisho vya kupigia kura 77 wewe wanakujua?
Hapana.
Sasa wewe nikikupa simu kazi wewe utafanyia kazi gani?
Sasa kuwapigia mashangazi?
Wewe mjinga nini? Unapigia mashangazi, mashangazi wanazika. Kwa hiyo unawapigia mashangazi waje kula hapa? Wewe usiwe kama mpuuzi. Ndani kuna vigunia viwili. Naona toka asubuhi mate amekutoka, unajua kutapikwa pilau. Usipigie pigie watu simu bwana. Mimi sitaki watu hapa. Mimi leo sitaki watu, nakwambia kabisa sitaki watu.
Sasa mashangazi nao si ndugu.
Sasa ndugu alivyoumwa alileta hata panado hapa. Undugu wa undugu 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 wa ndugu yangu, undugu wa kuja kuzika, undugu wa kuja siku ya sherehe. Hii si kama sherehe tu kidini. Dini sherehe si ziko tatu: kuzaliwa, kuoa na kufa. Hii leo si sherehe yake, unabisha nini? Unabishana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sherehe tatu za binadamu: kuzaliwa, kuoa, kufa.
Leo kafa, si sherehe yake tunasherehekea. Sasa unajaza jaza watu wawe wengi hapa ili chakula tupike kingi. Wewe una akili kweli mwanangu?
Sasa unakuja kulia msibani?
Wewe unafikiri ule mchele ukibaki si unatusaidia? Kwani baada ya msiba maisha si yanaendelea?
Kwani wewe kwako hapa? Wewe kwako?
Wewe kwako hapa.
Mimi mtoto wa mwisho.
Sasa kama mtoto wa mwisho,
Wewe unakaa kijiji cha pili, wewe unahitajika msiba ukisha hamna matanga unaondoka.
wewe nitakupiga.
Fresh tu kinipiga.
Wewe nitakupiga. Na unafunambia fresh nakupiga kweli. Nakupiga. Nakupiga. Halo. Bwana nabii. Ah, wewe naye kimya wewe upigi simu siku hizi. Sasa hivyo hivyo hao nani Real Madrid nao nini Barcelona, hao wachezaji wao wawili hao, huyo Lionel Messi, Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Nani kachukua kile kiatu? Ah! Kachukua Ronaldo. Bwana Du! Ana katika hii mpira wetu mimi nauitaga mpira wa ndimu. Huyu nani huyu Simba na Yanga anaongoza ligi nani? We Mtibwa. Bwana, mimi bwana mimi sina simu hizo kubwa, sisomi magazeti. Kwa hiyo habari mimi sina bwana. Haya bwana. Sasa bwana shemeji. Nilikuwa nimekupigia simu bwana nikwambie bwana huku mzee bwana kafa bwana. Bwana mzee kafa. Sasa nahisi kitu cha msingi tunafanya taratibu leo hii. Taratibu zinafanyika leo hii. Leo hii ikiwezekana tuzike. Alafu bwana shemeji, nichukulie gazeti. Pita la kijigazeti bwana. Champion andola michezo baba.
Jamaa kama hajafiwa jamani, kweli mtu anafina babake anakuwa hivi? Mke wangu Mama Sudi, wewe mwanamke uko ndani? Sasa unafanya nini muda wote ninapokuita uje basi?
Nakuja, sija kusikia.
Kama hujanisikia mara tatu nzima nakuita wewe tu.
Vipi?
Bwana, hapa nimepokea taarifa sio nzuri kidogo.
Vipi?
Simu imepigwa, baba amefariki.
Amefariki?
Kwa hiyo inabidi ujiandae tuondoke.
Leo?
Sasa unataka tuondoke muda gani?
Naanzaje kwenda sasa? Hivi? Sijatengeneza nywele, sijatengeneza kucha, sijaingia saluni bado, sijaenda kufanya makeup hata kidogo.
Sasa mke wangu, vitu vinahusiana nini na msiba bwana?
Cheki nilivyo hivi. Kinyumbani nyumbani, naendaje kwenye msiba? Kwanza niende mjini nikachukue vijola. Kwanza kwa kwenye msiba hafai.
Wewe unataka uende kwenye msiba kama tunaenda disco, wewe mjiandae tuondoke bwana.
Bwana, siendi disco, nimekwambia hivi na niende mjini kuchukua vijola ndio tunaenda kwenye msiba. Kwani lazima tuendelee?
Sasa kama unazika leo je?
Hata wakizika leo, kwani sisi tusipoenda waziki?
Mke wangu, unajua unakosea unapojibu hivyo.
Mimi leo hapa siondoki. Sijatengeneza nywele, sijatengeneza kucha, sijafanya makeup. Sawa? Kwani uko wafai majola bwana, nisubiri niende.
Sasa hii kitu ni cha haraka bwana.
Ba. Mbona sisi tunatumia kuna? Mbona kuna watu msibani? Sasa hivi ndio.
Uombe huo ndo siutaki huo. Nasemaje? Umbe huo ndo siutaki. Mmetoka toka kule mpo kimya, mmefika hapa mjomba, mjomba huo mjomba gani? Mjomba huo, mjomba huo, mjomba huo, mjomba gani? Alivyokuwa naumwa mlikuja nyewe kumuona? Si ndio mnakuja leo nyewe mmekuta watu hapa? Mmekuta watu hapa? Msiba huu kimya kimya. Mmekuta tumepika hapa. Hapa hakuna hela, hali ngumu, mtapiga piga kelele majirani wajae, mimi hela kuwalisha sina. Mmenielewa nyie? Sasa mnakuja hapa mna uso kavu, nyuso mmetoka kule nyuso kavu. Mnafika hapa mnajifanya mnalia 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 kinafu. Unafiki huo ndo siutaki. Unafiki huo ndo siutaki. Ndani. Wote ndani. Ndani. Huku ndani, ngeni ndani huku. Umbea tu. Tapiga mtu fimbo, nitakuja kumpiga mtu hata kisu mkitambo ya kijinga. Mnalia lia mnalia lia nini? Mnalia nini? Mmetoka kule mpo kimya, mnafika hapa mnalia. Si uchungu wa kinafiki huo?
Wajaluta nyi wapalamia ukuta, ahela hamko duniani mnauza ufuta.
Jamani. Serikali ya nchi yetu hii umeme hata hamna mume. Nimeenda huko soko nuksili. Yaani mimi najiandaa kwenda msibani, umeme unakatika. Mimi hizo nywele natengenezaje?
Yaani hizo zote ni laana.
Laana wapi na wewe naye badala uniambie nifanye nini kuhusu hizi nywele unaweza kuniambia kunipa laana nini sasa? Hem kwanza, wewe baba yako alikuwa anaumwa nini?
Babangu
Sasa ina maana hujasikia.
aliyekufa babako wewe, kakao kanipigia simu babako amekufa. Na muda wote wanazika, na shangaa unavyojizungusha mara makeup sijui mara nini, babako ndo amefariki.
Babangu mimi.
Na hapo alipo na taratibu za kuzika. Haya.
Babangu mimi ndo amefariki.
Mimi sirudii. Haya mapepo yako usiniletee. Yaani usinipandishie kabisa. Yaani sitaki leo nitakubua. We tena kwa sitaki kujaza watu hapa. Nyamaza, nitakubabua mpuzi. Wewe wakati wewe mwanamke, sawa? Hebu ninyamazie toka bakuli lako. Wakati wewe muda ule unacheka na kuweka vipodozi ndio babangu mimi ndo amefariki. Wewe aliyefariki ni baba yako, babangu yuko hai. Kwa subiri na mimi nikapige pasi ninyoe nywele vizuri ndo twende huko msibani. Hiyo kesho wazikwa sika shauri zako. Hujanielewa?
Ukanyonyoe si ndio unachokitaka ukanyonyoe?
Kwa wewe msiba babako kuweka na mimi lazima nikanyoe nywele, siwezi kwenda hivi.
Msiba babangu ukanyonyoe. Wewe unaumwa nini? Unaenda ukanyonyoe za nini? Mimi nimenyonya.
Wewe unaona tunabishana naye mtani.
Halo bwana shemeji. Habari za huko bwana? Unasema? Baba ametutoka? Amefariki saa ngapi? Ah. Sasa bwana pole sana. Basi tufanye kitu kimoja, sawa eh? Mimi ngoja nifanye michakato ili niweze kufika huko kwa wakati ndugu yangu. Bwana na imani tutakuwa pamoja. Sawa sawa. Ah, nashukuru bwana kwa taarifa. Haya, asante bwana. Pole sana shemeji yangu. Ah. Nimekuwa jambo la busara sana mke wangu kuwahi. Sasa angetokea amechelewa, si angekosa hata maneno ya mwisho ya babake maskini ya Mungu mke wangu. Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana Sokomoko, nilikwambia leo patajaa watu hapa, mtu nyomi mtu shazi.
Ndio kaka. Uliniambia.
Yani kama Makonde ndani kuna ntiti, nje kuna ntiti. Ndo leo.
Utitimame wala utikae.
Yani manyomi nyomi ndani kutajaa, nje kutajaa.
Kweli.
Lakini hilo sio zumuni. Zumuni ni kukutambulisha.
Ndio.
Haya jamani, poleni kwanza na uchovu wa safari. Bwana Sokomoko, nadhani hao wewe huwajui, leo ndo umewaona leo.
Ndio kaka.
Sio, umenielewa bwana? Huyu wa katikati anaitwa Zinduna. Ni mtoto wa mjomba Shabani.
Aha. Kwa ndio kuniambia kaka huyu ndio shangazi nani mtoto wa shangazi wa nani Mboza.
Huyu mtoto wa mjomba Shabani, mtoto wa shangazi Mboza atakuja. Huyu ni mtoto wa mjomba Shabani.
Ah, mjomba Shabani wadau huyo.
Mjomba Shabani wa Morogoro. Huyu ndo mwanae.
Aha.
Yule rafiki yake, huyu rafiki yake, kwa sababu wao kwa ndugu siwajui au nimekosea? Hawa sio ndugu zetu. Hawa bila tusizungushe maneno bwana. Tutumie tu dry cleaner. Hawa wawili wamejipendekeza. Msiba huu hauwahusu. Au sio bwana? Msiba hauwahusu.
Wamejipendekeza msibani.
Ndio maana unaona sura kavu, yani hata wakilia hawa. Hawa wanalia kwa sababu ya huyu. Huyu akilia na hawa wanalia. Kwa hiyo hawa wakiita mjomba wanaita mjomba kwa nasaba ya huyu. Yaani huyu ndo mwenye mjomba wake. Kwa hiyo hata hawa wamekuja leo kwenye msiba wa mjomba wao kwa sababu ya huyu. Huyu tuna undugu ndugu naye kwa mbali huyu. Analia yule.
Yule pale.
Yule kwenye msiba wa mama yake, sijui kwa baba yake kama sikose, alilia alizimia mara 5.
No.
Analia, anapiga sarakasi, anainuka, anapiga sarakasi, anainuka, anapiga msamba, anainuka. Analia kwa kutumia msamba yule. Huyu.
Hongera yake.
Kwa kupiga msamba onge lake, akilia ndani kavaa tight.
Yaani anajiandaa kabisa, anajua atazimia.
Anajitahidi.
Yule analia. Yule. Yule analia.
Lakini safari hii hajalia.
Msiba huu hamna kulia. Lakini ndio urafiki mzuri mama. Muendelee na urafiki huu. Sawa mama zangu? Sawa mama? Sawa mama? Sawa mama? Urafiki ndio huu, urafiki wa kufa na kufu, wa kufa na kufu, wa kufa na kuzikana. Sio, mmenielewa vizuri eh? Jamani, sasa kama mnavyoona hiki ni kidaftari cha michango cha wanandugu. Kwa hiyo kwa sababu wanandugu bwana, sisi ndo tunaozika. Unajua michango ya majirani kutoka nje inakuwaga sio mikubwa, ila ya wanandugu lazima iwe mikubwa, iwe na uzito yani.
Ina uzito wake.
Haya, tuje katika swala muhimu. Sio mama niandike shilingi ngapi? We mama niandike shilingi ngapi?
Hata mimi pia sina hela kaka.
Wewe huko niandike shilingi ngapi? Sasa nyie mmekuja hapa kwa mnafikiri kuzika bure? Nyie mmekuja kuzika hamna hata shilingi 10, kuzika bure? Bure bure, mmekuja na midela yenu ya shilingi 7,000, mmevaa vijola mje kuzika bure. Tunazika bure bila hela. Ah, ndani ndani nuke nitapiga mtu mimi vibao hapa. Nyie mnakuja tu sura ndefu kama mbuzi. Shilingi 10 nyekundu hamjabeba, shilingi 10 nyekundu.
Kaka, mbona unakuwa mkali namna hiyo?
Nini? Kwa nikizungumza kuhusu masuala haya sasa kunijibisha jibisha.
Unawafukuza watu msibani hivyo.
Mnapowafukuza wewe hapa watu watakula nini? Watu watakula nini hapa?
Kuna michango midogo midogo.
Michango midogo midogo hawana shilingi 10 wana ndugu. Hiyo michango midogo midogo inatoka wapi? Wageni karibuni jamani.
Asante.
Ah, sasa tushapoa. Salama salama. Tumepoa jamani, tumepoa kile. Haya, asante. Tushapoa lakini. Ndo watu wanaingia ingia hivi. Haya kina mama. Haya mama zangu. Umeona kuna voja wapi? We mimi nilikwambia leo manyomi. Nje ntiti ndani ntiti. Yaani leo manyomi.
Wenyewe wanasema hivi, ukichimama nchale ukiinuka nchale.
Yaani hapa kama kiti cha daladala unainuka mwenzio anakaa. Wametoka wale wamekuja watu wa maana. Wangejaja wangekaa wapi? Haya kina mama. Nadhani mimi taarifa ya msiba mmeipata ndio maana mmekuja, na hapa swala lililokuwepo ni swala la michango. Mama niandike shilingi ngapi?
Tumekuja kukupa pole, sina hata hela.
Mama niandike shilingi ngapi?
Mwenyewe sina hela.
We mama hapo niandike shilingi ngapi? We hapo tuandike shilingi ngapi? We mama huko niandike shilingi ngapi?
Ndo kabisa sina hata hela.
Wewe inuka. Ye mnakuja hamna hata shilingi 10, inukeni.
Tata wapi kaka?
Mtajua wenyewe mlipokuja ndo inukeni, nitawaangusha mimi. Na mlipojia ndo mrudie huko huko. Mlipojia ndo mrudie huko huko. Hii misiba si nagharamia, si nataka hela. Nye mnakuja tu mikanga mirefu kama mipazia ya gesti. Nataka hela mimi. Nye mnafikiri shughuli zinaendeshwa bure hizi? Tumekuja kukupa pole. Sisi tumekuja kukupa pole. Pole yenu pole, mtakula pole. Hamna sufuria hata moja. Mama ndo unisikie. Kama hauna hela sitaki mtu. Nasema kabisa kama huna hela mama sitaki mtu. Ni hela tu hapa. Ukikanyaga kuanzia 500 buku mpaka buku teni kwenda juu. Misiba ya bure hamna. Unakuja na ndizi msibani. Mensha, oe nani usokomoko? Kusanya mikeka, tafuta kivuli, weka mikeka. Sina bajeti ya turubai.
Bwana ndugu yangu, basi ndo kama hivyo nilivyokuelekeza. Yaani msiba umenichanganya, alafu ukiangalia sina hata kitu. Na ndio maana nikakuomba ndugu yangu. Hebu fanya kunisaidia bwana. Si unajua tena kule ukweni nisipoenda fedhea.
Kweli?
Naomba nisaidie bwana.
Ila sasa wewe umeniambia 10,000 lakini mimi na 5,000 tu.
Ndugu yangu, hebu fanya hata shilingi 2000, ongeza hiyo hata 7,000 bwana. Ukweni kule baba.
Sasa kwa nini kufiche? Si unaona hii? Hii hapa 5,000 tu ndio nilikuwa nayo.
Basi hata hiyo haina shida, ila nilikuwa naomba kitu kimoja, ni kama utapata basi uweze hata kunitumia.
Nakutumia. Hiyo wala usijali, nakutumia.
Sawa. Nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana bwana ndugu yangu.
Sasa unajua msiba. Ila pole sana.
Heri ndugu yangu.
Kweli.
Asante.
Wewe hebu sogea, sogea huko bwana. Mbona unataka watoto wajue huko kama mimi naongea na wewe?
Hamna.
Unajua kama mimi na tukoje?
Tutamjibu mtoto wa shangazi.
Kama alivyosema ndugu yangu bwana.
Ndio.
Kwa cha msingi baada ya msiba kuisha, mimi nataka nijihifadhi kwako Zinduna.
Jefasi vipi? Mbona sijakuelewa?
Wala.
Mimi na wewe ni mtoto wa mjomba kwa shangazi.
Najua.
Ina maana mimi na wewe ni bidamu. Kwa mimi nahitaji nijihifadhi, niuweke moyo wangu kwako. Mimi nataka nikuoe wewe.
Unajua siku moja unachekesha. Babako kafa leo tu. Mbona una aibu? Wewe jielewe. Unataka kuputa puta njoo kumbe kuja hapo na kama mambo hayana maana.
Hebu sikiliza.
Yaani mwanaume una hata tone ya aibu.
Nisikilize, acha ukali, acha ukali, punguza. Punguza munkari. Huyu aliyokufa ni nani yako?
Mjomba wangu.
Aliyekufa mimi nani yangu?
Babako.
Sasa unahitajika uwe mpole kwa sababu hata mimi nina uchungu, naumia moyoni.
Hata kama unaongea pumba.
Una uchungu gani wewe? Wewe. Nimesikia kila kitu. Kila kitu nimekisikia, kila kitu. Haya wewe Zinduna, ndani. Ndani. Yaani wewe mwanangu kukutambulisha muda huu tu kukwambia Zinduna mtoto wa shangazi, shangazi kwa mjomba, tayari ushaleta tamaa, unakuja huku unamtongoza. Sasa mimi nimekaa nikajiuliza, Sokomoko simuoni, Zinduna simuoni. Mwanangu wewe mbona tamaa hivyo? Sasa kwa taarifa yako atakuja mademu wakali. Umsiba huu. Kuna ndugu zetu wengine wako daa. Saa hizi wako njiani washapata taarifa, wewe hujawahi kuona hata siku moja. Kwa sababu hujawahi kwenda daa. Wanaingia hapa. Yaani unatongoza tena unamtongoza mtoto wa shangazi yako. Ah, Sokomoko. Ah, Sokomoko ya kiboko. Sokomoko. Yaani Sokomoko ukionekana mpole, Sokomoko wewe tulia bwana, usijifanye unajilizaliza kinafiki bwana. Unajilizaliza kinafiki wakati nimekusikia Sokomoko. Ah. Inakuuma nini wewe? Acha tamaa za kijinga. Kuna ndugu zetu je kuona hata siku moja wako daa. Watakuja mademu wakali. Sasa sijui utamtongoza yupi, utamwacha yupi. Wewe una tamaa Sokomoko. Tamaa gani za kijinga hizi? Huyu ndo maana hana nyama huyo. Sokomoko. Yaani muda huu tu kukutambulisha hata dakika 10 bado kutema mate chini tayari. Sokomoko tayari, yani kachanganya. Na mimi nikajiuliza Sokomoko simuoni. Sokomoko ana tamaa. Hawa mjini hawa ndo wanachukuliwaga hawa, wanatekwa, wanafungwa kamba, wanapelekwa katika mapori ya Dar es Salaam huko, wanawapaka mafuta.
Sio kwa kaburi lile baba. Kaburi kazi imefanyika. Kazi imefanyika. Kaburi tumelichimba, kaburi liko vizuri. Yaani kwanza futi 12 kwa 12. Sawa. Yaani kama malumalu pale ngee, makaburi yote pale yamefunika.
Du. Yaani baba wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unapiga plani za kufunika makaburi. Sasa wewe kwa akili yako haya hata nikilitia malumalu haya ndio inamsaidia nini marehemu?
Lengo tutengeneze kitu kizuri.
Kitu kizuri kaburi lina uzuri bwana, uzuri wa marehemu thawabu zake, sio kaburi. Kaburi lile hata liwekwe TV station ndani, haimsaidii kitu chochote. Kama alikuwa anatenda dhambi dhambi.
Sisi tumekutengenezea kitu kizuri ili kwamba tupate hela ambayo
Ongeeni vitu vya msingi bwana. Mimi tena siku leo naweza nikapiga mtu chepe hapa. Wewe unakaa unakuja kuniambia mimi kaburi la babangu sijui kaburi unajisifia upuuzi. Ah, mnasemaje?
sasa ungetufanyia huo mpango basi wa hela yetu. Kwa sababu ugali hamjatuletea. Kwa hiyo hebu fanya mpango wa shilingi 15,000 tugee. Tuongezee 5,000 kwa sababu sisi tumekula chakula.
Punguzeni tamaa. Yaani punguzeni tamaa. Wanakwambia mapatano nchi kavu baharini kuvua. Mimi na nyinyi tushapatana toka nchi kavu kwamba 10,000 10,000. Mmeenda sasa hivi mmebadilisha mambo, mnakuja kuniambia shilingi 15,000.
Chakula sijaleta.
Mtani. Makubaliano sio haya. Makubaliano sasa hivi tupatie pesa yetu.
Sawa, sasa iko hivi, mimi jamani hela yenu nawapa, lakini hapa ninapowaambia toka asubuhi mpaka sasa hivi hali ngumu, hali ngumu kweli. Sijachangisha mimi hata shilingi 10. 10 nyekundu sijachangisha. Hapa unavyoona daftari jeupe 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 hili.
Sasa mtani.
Hii ni madeni niliyokopa toka asubuhi kuhusiana na masuala ya vyakula. Lakini ukija hapa sehemu ambayo nimeplani kuandika michango ya wanakijiji, umeona? Umeona hapa, umeona? Umeona? Daftari hili hapa linasomeka jeupe.
Sawa.
Sasa sisi anatuhusu nini haya bwana wewe, tugee hela yetu. Sasa tushafanya kazi sasa hivi tunataka tukasaidie familia. Wewe unatumia pesa gani?
Sawa, lakini kuna kauli moja akasema nzuri sana, nimekubali na mimi nimeipulizia kabisa kwamba marehemu ajizika mwenyewe.
Mbona simuelewi huyu jamaa?
Kwa marehemu sana mashamba.
Ehe.
Sawa, natubia shamba lake moja tukauze tupate hela.
Yaani kwa akili yenu kwamba tuuze shamba la milioni 7 kwa ajili ya shilingi 15,000.
Afadhali umeona kaongea huyu.
Acheni tamaa za kijinga mjue. Alafu oya nyewe msinitibue. Msinitibue kabisa, msinifurugize. Msinitibue nawaambia. Nyewe mimi naelewesha kistaarabu. Hela nitawapa.
Bado tena mnataka kunichanganya tena.
Bwana wewe, sisi tunataka hela. Sasa mimi
Bwana Kigunda, sisi twenzetu.
Msinzingue, unajua nitaenda kaburi lenyewe nitafukia, nitachimba mwenyewe. Msinzingue. Kufukia lile kaburi mimi sishindwi. Tena kufukia rahisi kuliko kulichimba. Wajinga nini nyie? Nyie mnaambiwa kistaarabu, mnakuwa sio wastaarabu bwana. Mtu anawaambia kabisa hela hamna, hela hamna. Nikaiba mimi. Toka asubuhi hapa watu kutoa hela hawataki. Kwanza kufukia rahisi kuliko hata kulichimba. Ya toka asubuhi mimi naongea, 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 niongeaje mimi? Kumbe kulia hamna bwana.
wewe kwa unajua babako muhimu ungekaa hapo ndipo na kujipodoa. Usinipigie makelele, mimi unacholia nini? Nasikiliza sawa. Nikifika leta ndugu zako wote nawaambia, nawaita kikao nawaambia jinsi tulichokifanya sawa. Umeona babako wewe muhimu sana pangu mimi ndo hana akili. Haya ungejipodoa sasa ungekuja kulia huko. Kaendelea kujipodoa. Hebu nachama kelele yako ya kipuzi hayo. Unajua unafiki tu hapo. Wewe kama unaenda kujipodoa, kujipodoa. Maana yake nini kwa nakulia wewe? Hebu nyewe. Muulizeni ndani moto makelele yako bwana ambaye hana msingi huyo.
Ah, shemeji.
Pole sana sasa.
Eh bwana, asante.
Ndio nimeingia ndugu.
Asante. Karibu bwana.
Bwana mama vipi? Poleni sana.
Karibu. Karibu ndugu yangu.
Vipi?
Ndiyo shemeji.
Niambie ndugu.
Ah, shwari.
Pole sana sasa.
Asante. Sema siku.
Mungu anasaidia.
Naona umechangamka kweli kweli, yaani kama unaenda kwenye shughuli hivi.
Bwana ndo nimeingia hapa lakini kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo hapa kuna mpango gani ndugu yangu? Kuna taratibu gani zinazoendelea?
Hapa bwana, mpango ulikuwepo. Washamaliza kuchimba kaburi, ama bwana wako ndani huko kwenye maiti.
Ah, kwa ndani. Basi sawa, na mimi nimekuja hapa na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Hamna tabu.
Kwa hiyo bwana mheshimiwa yuko wapi?
Ipo huko ndani.
Yuko ndani. Basi ngoja nimuone kwanza.
Sawa.
Dakika mbili nakuja.
Sasa shemeji, hebu nifanyie mpango wa buku au buku mbili.
Sawa sawa. Basi nitakupa shemeji, mimi nimefika hapa.
Haya.
Usijali nitakupa.
Nakutegemea shemeji.
Haina shida, haina shida.
Usiniangushe.
Haya haya.
Haya.
Jamani mheshimiwa. Niko ndani kidogo.
Haina shida, haina shida.
Hey, hey. Oya, oya, oya. Si nishaambia sitaki kulia humu ndani. Na mnalia hapo, maiti yuko chumba hicho hapo, mnampigia kelele, mtu kajipumzikia, hamjui saizi yuko na nani? Nyie mnapiga piga kelele, kuna malaika humu leo. Mbona wachimvi nyinyi? Nyie hamsomi hata dini? Nyie hamjasikia dini haitaki mtu akifa mlie? Mnapiga piga kelele. Nimewambia kulia sitaki. Maanake sasa naongea kikawaida, hamnielewi. Na kuendea nitaongea kinazaria. Nitapiga mtu, nitapiga mtu.
Basi shemeji aishe bwana, njoo. Chana wana uchungu sana.
Wana uchungu gani wanafiki hawa? Wana uchungu gani hawa? Wanafiki tu hao. Ehe, niambie.
Bwana shemeji, nimekuja hapa kuna kitu kinaniuma sana. Yaani kila kikaa naona uchungu na njia kabisa. Unajua pale wewe unanipigia simu sawa? Umeniambia baba amefariki, mimi nikamuita dadako. Nimwambia bwana kuna msiba baba amefariki. Kaniambia sawa, subiri ngoja niende nikaseti nywele sijui nini nikamnusu. Kurudi nikamwambia wewe unafahamu nani ambaye amefariki? Kaniuliza nani? Nikamwambia babako wewe. Kaanza kulia pale, kaingia baba ikatoa nje. Nikamwambia sasa unalia nini? Ngoja mimi nipige nguo zangu pasi nikanyoe kisha twende wote msibani. Hataki. Naona nimekuja hivi na nywele zangu, nimekuja vum vum, maneno tendo mimi linaniuma sana. Ina maana mbona babako wewe ni muhimu sana kushinda babangu mimi. Na naomba ulifanyie kazi.
Hivyo we Bonge una akili kweli wewe?
Mimi nimekuja kukupa taarifa kama kaka uelewe.
Yaani mimi nimefikiri unaniita hapa tunazungumzia habari gani? Yaani unaniita katika siku ngumu kama leo uliokuwa nayo, unaniita tuzungumzie habari za dada yangu, sijui kakataka kukupigia pasi, sijui wewe umetaka kwenda kunyoa saluni, sijui umekatazwa. Hivyo mwanangu una akili wewe? Hivyo wewe kweli leo hii mimi kuzungumzia masuala hayo?
Lakini shemeji, babako ndo babangu mimi, sawa? Mimi kilichoniuma kwamba kwa nini amfanye baba mmoja bora kushinda mwingine?
Sasa wewe baba yako ana umuhimu gani? Wewe ukizungumza hivyo kauli hiyo, baba yako ana umuhimu gani?
Kila mimi nilivyokuwa namsaidia marehemu na hela mpaka sasa hivi namdai. Kwa mfano nikamwambia wewe uzilipe, familia yake mzilipe, nyinyi mnaweza kuzilipa.
Aha. Sasa wewe ukisema habari ya marehemu umemkopesha hela, wewe mpaka sasa hivi tunakudai hela ya mali umelipa? Hatugei hela ya mali. Hatugei hela ya mali.
Basi auishe sasa.
Wewe umemzalisha dadangu, hujatoa hela ya ukombo, haya mkomboe mjomba wangu. Wewe umelipa hela?
Punguze sauti hapa tu.
Tupunguze sauti nini bwana, unanitia vitu vya kijinga bwana. Mimi nikafikiri umeniita hapa. Hapa tunazungumzia habari bwana, ndugu yangu mimi nimepata mabosi. Kuna bosi mjini huko anaitwa sijui Abudi mbunge sijui mtu akifiwa anatoa basi maiti inapakizwa mnaenda kuzika mafuta juu yake.
Ndio sisi tunazikia uani. Lakini tupewe tu lile gari tupite pite tu mna sisi tuonekane mabosi.
Basi shemeji ameisha sauti hiyo kubwa sana.
Hebu nenda kakae bwana huko. Muwe wastaarabu bwana. Leo sio siku ya mimi kunichanganya changanya bwana. Mnanitia vitu hata vya ambavyo havina msingi. Nyie mmeona wapi msiba wa hivyo mikamasi mnapenga kamasi msibani jamani, mmeona wapi? Mbona mnakuwa sio wastaarabu bwana? Mmeona wapi namna hiyo? Mnajilizaliza tu hapo. Hamna mtu hata mmoja mpaka sasa hivi na kaukakoa sijui tutakula nini, sijui mnajilizaliza tu hapo. Mmeona wapi nyinyi? Nasemaje? Uchungu wa kinafiki sitaki. Sio mmeweka sura ndefu uso wa guzo, uso wa guzo sitaki. Nimeshakataza toka asubuhi. Kulia sitaki. So mnaweka sura ndefu, sura ndefu kama mbuzi. Mmekuja hapa na midera yenu kama migunia ya mashine, hakuna hata mmoja alotoa mchango hapa. Naangalia tu, mmepaka hadi wanja, mnaangalia tu. Sasa hivi mnajifahamu mna uchungu, mna uchungu gani wanafiki wakubwa nyinyi?
Kaka, hebu subiri kwanza. Huku tunaenda wapi?
Yule alokufa nani yako?
Baba yetu.
Sasa kama babako toka asubuhi kila nikikuangalia uso mkavu. Yaani kila nikikuangalia tu sura ya guzo imenyooka kabisa. Uso mkavu, huna hata huzuni kama hujafiwa. Wewe unakuwaje mjinga namna hiyo? Hata kulia, hata sura ya machozi huna toka asubuhi.
Sasa kaka, wewe asubuhi tumelia wote pale. Tena tumelia kwa pamoja baada ya kugundua kwamba baba yetu amefariki.
Kulia wote haitoshi. Kulia wote haitoshi. Mimi na wewe ndo tumefiwa, sisi ndo wenye msiba wetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe katika sura za huzuni. Toka hapo wewe umelia.
Nililia ndani kwa ndani.
Umelia wapi? Mbona mimi sijakuona? Ulienda ndani kwa ndani, ulienda ndani kwa ndani, unaliaje ndani kwa ndani? Ulienda ndani kwa ndani wewe kinanda. Ulienda ndani kwa ndani wewe tarumbeta, unaliaje ndani kwa ndani?
Si uchungu?
Wewe sabufa mpaka ulienda ndani kwa ndani. Usinijibu mambo ya kijinga bwana. Mimi nakuelekeza vitu vya maana unaniambia unalia ndani kwa ndani.
Basi.
Uchungu huo uchungu gani? Wewe una uchungu wewe bwana.
Wewe kwenye msiba umetukataza tusilie.
Ilikuwa nina maana yangu. Nimekataza kwa watu ambao msiba hauwahusu. Sio, umenielewa bwana? Mimi naye msiba unatuhusu. Angekuja mtu jirani pale anagaragara analia mikelele mtindo mmoja pale, ingekuwa hata kupokea simu za mjini mtu unashindwa. Fujo fujo, msiba wa fujo. Umeona wapi msiba wa fujo? Msiba mikelele tu, kila mtu analia anapojisikia yeye, hata kama marehemu kaumwa pale hakuna hata mtu alokuja kumwangalia. Kwenye kulia watu midomo mirefu kama chuchunge. Ndio maana nikasema watu wasilie, usinielewa bwana? Anakuja mtu linajipitia levi huko limelewa makamo yetu, litakuja kulia pale aseme oh, marehemu mimi nimesoma naye. Umesoma naye wapi? Alokufa baba yetu. Haya, umri huu baba yetu umesoma naye wapi? Linakuja jitu pale limekula miugoro yake linalia kondo otate dade. Hizo kelele ndo sitaki. Ndio maana nikasema msibani hakuna kulia. Mimi sinaonaga bwana misiba ya masuperstar wa Ulaya wanavyozikwa bwana. Kwani mimi sionagi kwenye misiba ya mastar hakuna kulia. Ulaya, misiba ya Ulaya hakuna kulia. Misiba ya Ulaya wanakodishwa watu special. Unakuta watu 10 wamevaa suti nyekundu, wanakuja wanakaa kwenye jeneza. Jeneza limewekwa hapo, wao wanakaa tena wanalia kwa kizungu. Mwingine anaambia mwenzie, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. No entry, no entry, no entry.
Kaka.
Hakuna kulia, no entry. Hakuna kulia. Wewe unataka huo watu waje kulia kipuuzi?
Sasa kaka, huo ni uongo. Wewe na Ulaya wapi na wapi? Wewe umefika lini Ulaya?
Mimi naonaga kwenye video.
Mama yangu.
Ulaya mimi naiona kwenye video. Tena hata ukitaka Ulaya nikupangie mitaa mimi nakupangia. Mimi nishaangalia sana mapicha ya kizungu, Ulaya nzima ipo kichwani humu. Ukiniambia ikipita tu gari nakwambia mtaa huu anakaa Nodi. Ikipita gari nakwambia mtaa huu hapa anakaa Jet Li. Hebu twende huko.
Twende huko. Mimi unajua kaka, mpaka Sasa hivi sijaelewa dhumuni lako una maana gani kunileta huku.
Aha, sasa mdogo wangu swali zuri. Zumuni langu bwana, mimi nimekuleta hapa katika mto huu kwa ajili ya jambo moja tu.
Jambo gani?
Jambo lenyewe bwana mkubwa ni kuhusu swala la msiba. Kama nilivyokuambia, toka asubuhi sisi hatujalia. Toka kumepambazuka sisi hatujalia. Kwa hiyo nafasi hii tuitumie sisi hapa kulia, kwa sababu hapa unalia machozi yanaenda na maji. Na mimi bwana ni mpenzi sana wa picha za Kihindi. Yaani kama sisi tungekuwa baniani ni kwamba pale baba sisi tungemchoma moto, tukachukua majivu yale, tukatia katika kile kichungu juu, tukafunga na kitambaa chekundu, tukaja hapa tukaongea maneno ya Kihindi, tukaweka kile chungu. Chungu kikaondoka kikamtafuta Amita alipokuwepo, kwa sababu huu mto ndo bahari ya Hindi. Na kule unaenda kuwapa tangazo, unaotaka kulia mtoni, aje kulilia mtoni. Nyumbani pale marufuku. Marufuku kulia. Kulia mtoni. Jambo lolote mtoni. Ndio maana ya maji ukinywa yanakuwa na chumvi chumvi. Hizi chumvi chumvi kwa sababu ya machozi ya Wahindi. Wahindi huko wanalia. Yaani huu mto ni machozi ya kina Amita. Huu mto ni machozi ya Wahindi. Wahindi wakilia huko wanalia sana Wahindi. Wahindi unajua duniani ndio wanaongoza kwa kulia.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanalia, machozi yanajaa mpaka anatengeneza mfereji.
Du.
Kwa hiyo mwanangu, mimi kukuleta hapo, unachotakiwa kuanzia sasa hivi uwanja ni wako. Wewe ukiamua kulia lia, ukiamua kugaragara garagara. Hapa bwana simkatazi mtu kulia. Lia mdogo wangu.
Baba! Baba! Baba umetuachana nani baba? Baba! Baba umetutoka baba.
Kazi ya Mungu bwana.
Asante.
Da bwana. Vipi mwili uko ndani?
Mwili uko ndani.
Na kaburi limeshachimbwa sasa.
Tayari washachimba tayari.
Mimi nimechelewa kidogo, kuna mambo kidogo yalikuwa amenikwamisha, lakini nashukuru Mungu nimewahi.
Hamna taabu.
Poleni sana. Kaka mkubwa sijui kwa.
Ametoka ila anarudi muda si mrefu.
Jikaze, jikaze. Jisikie vibaya, kazi ya Mungu shemeji. Bwana shemeji bwana.
Ndio.
Sasa mimi tangu nimefika hapa dada yako sijaonana naye. Na yeye aliondoka tangu jana, aliniambia huku bwana baba hali mbaya sana. Sasa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kidogo uweze kuniitia niweze kuongea naye.
Eh?
Hey,
Yaani dadangu mimi, mkeo wewe, si ndio hivyo?
mke wangu mimi. Nakuomba radhi sana, naomba niitie.
Dada hapa hajafika. Alafu isitoshe shemeji, mimi nitarajia kwenye msiba, mimi ninavyojua siku zote mke na mume ndio wanaongozana pamoja.
Sasa yeye mimi nawasiliana naye tangu jana, yeye yupo huku na ndiye aliniambia kwamba baba hali mbaya. Kwa hiyo hata kifo kilivyotokea nikajua kwamba yeye yupo huku, ila tu alishindwa kunipa taarifa.
Du.
Si unajua mtoto, nikajua mtoto hakika atakuwa amepitiwa. Lakini sasa unavyoniambia kwamba hayupo nashindwa kuelewa.
Sasa wewe kupanda na gari moja.
Ninavyokuambia aliniambia tangu jana yupo huku.
Hapa hajafika.
Hajaja.
Ndio.
Kwa mimi ananiambia jana yupo huku hajaja.
Ndio.
Basi sawa, haina shida shemeji. Haina shida. Ila mimi kuna kitu nataka nifanye.
Shemeji, hebu subiri kwanza.
Subiri kwanza, mimi kuna kitu nataka nikifanye, subiri.
Shemeji.
Niambie mpenzi wangu.
Ah,
Na hata usemi. Wewe nawe.
Yaani kwa vitu unavyolivyonipa siku ya leo. Na sijui mwenzangu.
Ah, mimi nimefurahi pia.
Ndio maneno yenu nyinyi.
Siwezi kukuacha.
Nyamkawi kutuita sisi bulldozer nyinyi. Nikwambie kitu. Sisi wa Afrika hakuna kitu chochote cha kujivunia zaidi ya raha.
Hello.
Wewe uko wapi?
Nipo nyumbani kwa baba. Tupo naye hapa, tumemzunguka. Yaani leo amezidiwa kweli yani.
Ah. Basi sawa, haina shida.
Haya.
Sasa mbona mshika babako?
Bibi sasa wewe tena bibi nani babangu kweli?
Si umesema hapo upo kwa baba?
Sasa bibi wewe unauliza, unajua nilikuwa naongea na nani?
Ipo siku hata mimi ningekupigia simu, wewe ukiwa na mwanaume mwingine utasema maneno hayo hayo.
Bwana shemeji, hapa kuna dharura kidogo imejitokeza.
Dharura gani? Kuna mtu mmempa namba ya wakala akakosea kutuma kwenye namba yangu au dharura gani?
Yaani bora ingekuwa hivyo tungejua jinsi gani ya kuongea na watu wa mawasiliano, lakini kwamba ni kuhusu huyu dada yako huyu mke wangu mimi. Tangu jana ameniaga kwamba anakuja huku kumuona baba. Na nilivyompigia simu ananiambia kwamba hali ya baba ni mbaya mbaya kweli kweli. Umeona? Sasa cha ajabu mimi nimefika huku baada ya kunipigia simu taarifa ya msiba. Nafika huku naongea na shemeji Sokomoko hapa. Anambia bwana naomba niitie mke wangu nataka niongee naye mawili matatu. Ananiambia huku hayupo, hajafika. Sasa nashindwa kuelewa ni nyumbani wapi hapa kwa yeye kaenda.
Yaani mkeo jana kakuaga kuwa kaja huku?
Kaniaga anakuja huku na mimi nimempigia simu kaniambia kwamba huku baba hali mbaya. Umeona bwana?
Na kwenye simu anapatikana.
Kwenye simu anapatikana.
Subiri.
Tatizo sana.
Subiri.
Hata huu utakuwa ni ushenzi.
Ni ushenzi kweli kwa sababu haiwezekani. Kwa nini anidanganya? Alafu kwa vitu serious kama hivi.
Basi bwana.
Nasemaje? Subiri.
Nyumbani wapi alipoenda?
Tabia mbaya sana yese.
Subiri, mimi ndo nawapenda watu kama hawa.
Mpigie simu bwana tujue yuko wapi. Kwa nini afanye hivi?
Anatuzalilisha.
Anajizalilisha mwenyewe. Mimi wala anzalilishi.
Anadhalilisha familia nzima amepata aibu.
Wala.
Halo kaka.
Habari yako? Ehe, uko wapi wewe?
Niko nyumbani.
Uko na mumeo hapo? Yaani hapo sasa hivi ninavyozungumza mmeo unaye hapo?
Au nikuongea naye?
Wewe ukahaba utakusaidia nini wewe? Wewe taarifa ya msiba unayo? Ah, nisikilize basi, taarifa ya msiba unayo? Sasa habari iko hivi, mumeo nipo naye huku msibani, baba yako amefariki na wewe umetoka kwako toka jana. Sasa naona unashindana na babako huku, babako anakata roho, wewe huko unakata kiuno, si ndio?
Baba amekufa.
Nyoo, mbwa mbuzi wewe.
Baba
Anarudi, tulieni hivyo hivyo muone nitakachomfanya.
Wewe njoo hapa, babako kafanya nini? Babako kafanya nini? Hebu njoo. Babako kafanya nini? Wewe mimi una uchungu sana wewe. Wewe mimi una uchungu. Hebu nyamaza. Wewe mimi unajifanya una uchungu wewe. Unajifanya una uchungu? Wewe mimi nakupigia simu unasema uko wapi? Wewe ulikuwa na mimi wewe? Ulikuwa na mimi? Niambie sasa hivi ulikuwa wapi? Kabla sijakutia mbao nitakutia mbao kweli kweli chewe bungu. Ulikuwa wapi? Bwana niambie ulikuwa wapi? Wewe mimi nakupigia simu unaniambia ulikuwa na mimi wewe. Wewe ulikuwa na mimi. Niambie ulikuwa wapi?
Subiri.
Sio nisubiri wewe na kunitia aibu mimi.
Shemeji.
Nataka niambie alikuwa wapi?
Alikuwa wapi vipi? Alikuwa wapi? Ha, sasa alikuwa wapi? Si guest huyu. Hii jamani si guest. Wewe unapouliza alikuwa wapi? Hii si guest. Hii si center nini huyu center point.
Sasa hii si fezea shemeji.
Hii bwana, hii guest mimi naijua.
Tena bwana, mgoni wako hatoki mbali bwana shemeji. Yaani mgoni wako kama usipofanya mapepe ukitulia, mgoni wako yuko hapa hapa. Hii gesti hapa hapa Kilosa inaijua vizuri. Huyu alikuwa hapa hapa. Hii gesti ina vyumba hivi vitano. Chumba namba 5 ni self 8,000. Chumba namba 4 chumba cha kawaida. Alikuwa gesti.
Fedhea aibu mimi, aibu mimi wewe.
Huyu alikuwa gesti huyu. Ah, bwana shemeji.
Wasemaje aibu subiri mwana.
Hebu subiri. Subiri. Basi.
Shemeji,
Basi. Wewe ingia ndani huko, kalilia kwa baba yako.
fedhea mimi.
Utauliwa huko.
Hiyo.
Basi shemeji, munkali punguza jazba.
Nitakuua wewe.
Basi bwana.
Mfuate babako.
Utauliwa wewe mbwa wewe. Yaani unashindana na babako, babako anakata roho, anakata kiuno.
Mpuzi mkubwa wewe. Shemeji unakutia mkofi mimi wewe.
Shemeji.
Shemeji unakosea. Shemeji antia fedhea mimi. Kwani anapiga simu anasema yuko na mimi, yuko na mimi huyu.
Punguza jazba, punguza jazba, punguza jazba, punguza jazba.
Sio nipunguze jazba ananikera, nitakuja nimuue mdogo wako mimi.
Punguza jazba. Hebu kaeni hapo.
Sasa namna hii tunatia aibu msiba wenyewe.
Kaeni hapo basi. Kaeni hapo.
Mambo
Kwenye ugomvi midomo mirefu. Kwenye hela sasa. Kwenye hela sasa, kwenye ugomvi midomo mirefu. Kwenye kutoa hela kila mtu anajifanyana hela. Kwenye ugomvi mlivyoinuka na hela hiyo hivyo hivyo. Msiba gani hauna mchango mpaka saa hizi? Msiba gani hauna mchango mpaka saa hizi? Kumbe mimi na uongozi na uweza. Yaani toka asubuhi nimesema hakuna kulia, hakuna kulia, hakuna kulia mtu, hakuna kulia mtu. Huu msiba lazima uwe mkubwa. Mpaka kwenye video lazima uonyeshe. Kwenye kiugali changu kidogo, kiugali changu. Kiugali changu. Kiugali kidogo dogo hicho. Hata ujinga hapa michango kutoa hawataki. Nafikiri mimi wananikomoa. Mimi si hoteli nakula hapa hapa. Sasa leo nitawaonyesha. Ugali huu hati mtu mkono, simpi mtu yoyote huu. Sokomoko mwenyewe hali ugali huu. Toka nitoke ugali huu wali. Na kisufuria sio kinavuja hiki. Msiba lazima utolewe Instagram. Msiba huu. Mbona atafurahi na show leo? Na nikimaliza hapa naenda kuwatafutia bangi na wavutia bangi na wavutia bangi kwa sababu ukinywa pombe watajua kuomelewa. Mwendo wa bangi, peleka mikwaju wote. Hello. Jina la kusajilia hapo ni Kipupwe. Kipupwe. Hilo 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 la mbele. Sasa baba ukituma 10,000 utume na kutolea. Sasa akituma 10,000 si 9,000 hiyo? Si 9,000 kwenye daftari unamwandika mtu 9,000, mtu anakaa daa na kutumia 9,000. Hata 12 unatoa inabakia 10 ukiandika katika daftari kwamba fulani katoa 10,000. Haya, hamna shida. Mtume sasa hivi simu yangu inakaribia kuzima chaji. Haya. Kana tume 10,000 hata ugali wenyewe sipiki. Hamna kulia, hamna kulia huko, hamna kulia huko. Hamna kulia huko. Jamani ndugu zangu, nimewaita katika kikao hiki cha haraka haraka cha wanandugu. Nikisema ni wape pole nitakuwa nakosea sana kwa sababu huu msiba umetukuta wote na wote sisi ni walengwa, ndio maana tuko hapa. Kwa cha msingi kila mtu atajipa pole kwa wakati wake. Sasa kitu ambacho ninachotaka kusema ni kwamba wewe Zinduna na wenzio katika hiki kikao nimewaita tu kwa sababu sio kitu kizuri. Lakini nilikuwa nina uwezo wa kuzungumza bila nyinyi, lakini nikaona vibaya kuwatenga. Ushaelewa bwana? Wewe ni mtoto wa mjomba. Katika mambo ya mirathi haupo. Wewe Mama Masudi uko hapa kwa sababu wewe unahusika, kwa sababu wewe ndio umefiwa. Bwana shemeji, wewe upo hapa kwa sababu ya mkeo. Mimi leo ungeniona niko pembeni nazungumza na mke wako ungepata hofu. Huyu bwana anazungumza nini na mkewe? Chengine bwana shemeji, labda nikupongeze kitu kimoja. Wewe ni mwanamme ambaye ni tofauti sana, kwa sababu kama ungekuwa ni mtu mwingine kwa tukio la mkeo kutoka gesti na shuka ya gesti mpaka hapa, aisee wa usingekuwepo, ungekuwa ushaandika talaka na uko nyumbani kwako. Lakini huo ndio binadamu. Mwanamume mwenye busara anapopata tatizo anatulia, anajua jinsi gani ya kulitatua lile tatizo. Ndio maana kuna methali nasema, muungwana akiibiwa nguo na chizi hamkimbizi bali anachutama. Baba umechutama. Tukija katika pointi, mimi nilikuwa nimekaa nimefikiria, nimepata wazo moja. Nimewaita ndugu zangu kwa ajili ya kuzungumzia mali za marehemu. Kuna wengi hamjui mali za marehemu, marehemu ameacha nini.
Kwa haraka haraka nataka niorozeshe mali za marehemu ambazo zipo hapa, ambazo mnazozijua na msizozijua. Marehemu ameacha shamba, marehemu ameacha nyumba mbili, marehemu ameacha pawatila, marehemu ameacha pikipiki mbili. Wengi mlikuwa mnaijua pikipiki moja.
Sasa kaka, mbona simu ya marehemu haipo humo kwenye hizo orodha?
Wewe bwana usinikalifishe, nitakuzibua.
Sasa simu
Wewe, hey. Nasema hivi, nyumba ya marehemu katika nyumba mbili, nyumba hii ya bati ya kwangu, pawatila la kwangu, pikipiki zote mbili za kwangu. Vilivyobakia mtagawana.
kaka, haiwezekani. Haiwezekani.
Hivi washemeji, hebu subiri kwanza.
Kwa hilo haiwezekani.
Sokomoko. Hivi washemeji, una akili kabisa katika kichwa chako? Yaani tunakaa hapa katika kikao tunajadiliana masuala ya kugawana mali wakati mwili wa baba uko ndani. Hata kuzika tujazika una kugawana mali.
We huo mwili wa ndani baba yako huyu. Wewe una akili kweli? Hivyo wewe ungekuwa mwanamume uliokamilika mkeo katoka geti, saizi ungekuwa wapi?
Alafu usiongee hivyo wewe, mimi nikia kama mume wako nimekolea dada yako wewe.
Wewe uwe mjinga wewe, mpumbavu, mme wako uongee kama mme wangu. Mkeo katoka geti na shuka, wewe ungekuwa mwanamume ungekuwepo hapa?
Sasa wewe
Wewe ungekuwepo hapa?
katika akili ya kawaida hatuwezi kukaa tunagawana mali hapa wakati mwili uko ndani bwana.
Akili ya kawaida ipi? Akili ya kawaida ipi?
Una akili gani?
Wewe ungekuwa na akili mkeo katoka geti.
Kwanza.
Mpumbavu,
Subiri kwanza,
Unaniambiaje wewe?
unafanya vitu visivyokuwa na akili.
ngoja. Haiwezekani wewe, sawa? Wewe unasema hivyo, mimi mke wangu analisi nini? Vitu vyote nachukua wewe. Mke wangu analisi nini?
Unaenda wapi? Rudi hapa. Watu wetu hebu tutolee upumbavu wewe.
Acha kuzi wako.
Pumbavu.
Mjinga sana wewe. Sasa jamani, tusikizane. Tushushe jazba, sawa? Huyu unajua anatuletea masuala ya kipuuzi. Kwa hiyo cha msingi tusimfuate mambo yake. Sisi ngoja tuongee afu tujue itakuwaje. So kama njoo tuzungumze mara moja. Jamani kina dada, nyie endeleeni na shughuli zingine, sawa?
Naomba mtulie.
Tulieni, sawa?
Sawa. Kaeni chini.
Sasa ndugu yangu, tumekuita hapa kwenye msiba, sisi kuna kitu ambacho tunakihisi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuelezee mazingira ya kifo cha mzee, ilikuwaje mpaka anapelekea kupoteza maisha.
Shemeji zangu, niwaambie ukweli. Yule bwana mimi ameniagiza mjini. Ila baada ya kwenda mjini kuchukua dawa ya mzee, baada kurudi sasa huku. Pembeni pale kulikuwa kuna kikombe. Alafu isitoshe yule mzee alikuwa analalamika tumbo linamuuma. Umeona? Yule bwana baada ya kuniona mimi nipo na kile kikombe, kakichukua kikombe kaenda kukisuza. Mpaka muda huu kile kikombe sijakiona.
Hicho kikombe cha uji, huo uji nani aliweka?
Ni yeye. Nina hakika ni yeye.
Sasa wewe kuna kitu tunadiscuss arudi tutakuita. Sawa. Hebu tutoe uje tuongee.
Jamani, mimi leo vikao vitakuwa hata 200. Yaani mimi napigwa na shemeji katika ardhi ya baba yangu mzazi. Mimi wakupigwa na shemeji. Mimi napigwa tena. Wewe bwana Sokomoko umenishika kabisa kidevu, nimewekwa hivi, nimepigwa mimi kama punch bag. Sasa nasema hivi leo vikao vitakuwa hata 50. Wale mabwana zenu nimewatoa kwenye ukoo na huu msiba hauwahusu.
Kaka, usiseme mabwana zenu, sema wanaume zenu.
Ndio hivyo sasa, huu msiba hauwahusu. Kuanzia sasa hivi siwataki katika ukoo, nitakuja kupiga mtu kisu. Tapiga mtu kisu, nimtoe mtu utumbo nichague. Utumbo ule wa taulo niweke mlangoni watu wafutie miguu. Utumbo ule kitabu watu wachukue wakauza. Nitapiga mtu kisu. Polisi. Naona mabwana alivyoondoka ameenda kuita na polisi. Sasa kama ni katika swala la mizinga, mizinga 21 inapigwa hapa hapa. Mimi babangu najua alikuwa askari mkoloni, kapigana vita maji maji. Sasa nasemaje? Najua mmekuja kutoa heshima ya mwisho. Mizinga 21 inapigwa hapa hapa.
Afande, mtumiwa mwenyewe ndo huyu hapa.
Okay. Bwana mkubwa, hapo ulipo upo chini ya ulinzi.
Kwa kosa?
Kwa kosa la kumuua babako mzazi. No discussion. Afande, kamata.
Nini? Amwezi.
Jamani ndugu zangu, kama ambavyo mmeona gari imekuja imechukua mwili, si ndio? Umepelekwa kwa ajili ya vipimo. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata kule mjini ni kwamba mwili wa marehemu unaonekana alikula sumu kabla hajafariki. Na inavyoonekana mtuhumiwa wa kwanza ni Kipupwe, kwa sababu Yeye ndo aliandaa uji. Ndio hivyo. Kwa maana hiyo sasa bwana Kipupwe yupo katika mikono ya sheria. Na hakitoendelea kitu chochote. Aidha akigundulika na sheria ana makosa atachukuliwa katika hatua za kifungo cha sheria.
Haiwezekani. Yuko wapi?
Nani Sokomoko?
Yuko wapi?
Sokomoko jikaze mtoto wa kiume.
Kwa nini amuue baba?
Tulia Sokomoko wewe mwanaume.
Kwa nini amuue baba?
Acha serikali ifuate wajibu wake wewe, punguza jaziba
Umesikia? Bwana shemeji.
Baba kamkosea nini kwani?
Sokomoko. Basi imeshatokea Sokomoko, acha.
Baba kamkosea nini?
Bwana Sokomoko.
Shemeji.
Bwana shemeji.
Tulia bwana Sokomoko bwana.
Hebu basi tusikilizane kwanza
Inauma.
Sokomoko, wewe mtoto wa kiume nyamaza.
ili tuweze kuliendelea hili swala.
Inauma.
Sawa? Sisi tunaelewana jamani? Kwa maana hiyo basi huyu Kipupwe atakuwa katika mikono ya sheria mpaka pale uchunguzi utakapogundulika. Na kama anakosa basi atahukumiwa kama ni kifungo cha maisha au kunyongwa. Hivyo basi naomba tuwe watulivu. Shughuli zote za maziko na nini zitasimamishwa mpaka sheria itakapofuata mkondo wake na ndugu wote watakapotoka Dar es Salaam na kufika. Sisi tunaelewana jamani?
Baba!
Sasa msilie jamani.
Baba mimi niache na nani baba?
Sasa Sokomoko usilie.
Baba mimi niache na nani mimi baba?
Wewe mtoto wa kiume jikaze Sokomoko, usilie.
Baba niache na